Jina langu ni Hamza Fumo na kubwa hii leo tupo hapa Azam FC tukizungumzia uzinduzi wa jezi mpya za msimu 2023 24. Ninaye bosi hapa Tunga, meneja wa masoko wa Azam FC. Wenyewe wanasema kwamba kuna jezi za wale wachezaji wetu, alafu kuna jezi ya Feisal Salum Fei Toto namba 6 original.
Leo tumezindua rasmi kabisa jezi za klabu ya Azam FC, na kwanza kwa kupitia hizi blogu natangaza bei rasmi, kwa sababu mnaona nilipokuwa kule Azam TV nilikuwa sijatangaza bei, lakini nyie mmekuwa watu wa kwanza kabisa kusema kwamba jezi za klabu ya Azam FC 2023 kwenda 2024 zitauzwa kwa shilingi 25,000. Na hivi sasa ninapozungumza maduka yetu yaliyokuwa Livingstone na Agrey biashara imeshaanza, na kule Chamazi Complex. Jezi zetu kuna za aina tatu, kwa maana lile chaguo la kwanza ambao ni jezi nyeupe, na kuna lile chaguo la pili ambao ni jezi ya blue tutawaonyesha, na lile chaguo la tatu ambalo mwaka jana tulikuwa na jezi nyeusi, lakini msimu huu tumekuja na jezi ya gold ambayo unaweza hata kwenda kutolea mahali kule. Lakini lengo ni kumfanya kuendana na slogan yetu ya timu bora bidhaa bora. Na ukiangalia mwaka huu tumezidisha ubora zaidi. Kwanza ukiangalia pattern zetu za jezi zetu tumeweka security code ambayo tuna uwezo wa kutambua kwamba hii hapa, hii pattern hii sio ya kwetu na hii ni ya kwetu. Lakini lengo ni kulinda haki miliki za nembo ya klabu ya Azam FC. Kama mnavyojua, moja ya chanzo cha mapato ya klabu ya Azam FC ni kuuza wachezaji, kuwa na sponsor na kuuza nembo ya klabu ya Azam FC. Kwa sisi kama sisi tumejipanga kuhakikisha kuzuia hilo, lakini sambamba na hilo, mwaka huu tumesikiliza kilio cha fans wa klabu ya Azam FC na Watanzania, kwa maana tumeleta vitu vingi zaidi. Nadhani mmeona tumeleta polo t-shirt, tumeleta kofia kali, tumeleta simple t-shirt, tumeleta full tracksuit, tumeleta mabegi, tumeleta skafu. Mwezi mmoja uliopita tuliongeza tukaleta nani bendera za klabu ya Azam FC. Lengo ni kumfanya shabiki wa Azam FC akiwepo Chamazi Complex awe amevaa nembo ya klabu ya Azam FC kuanzia chini mpaka juu. Lakini kubwa zaidi ni kuwaambia tu wadau wa michezo Tanzania, sisi ndio tumeleta jezi bora kabisa. Nadhani mnaona miaka mitatu iliyopita tulikuwa tunazindua jezi zetu, tukizindua hapa zinafika mlima Kilimanjaro. Lakini sambamba na hilo, msimu huu tumeona matangazo yetu katika Instagram zetu, tumeamua tutakwenda kwenye kituo chochote kingine, aidha iwe Serengeti, iwe Mikumi, iwe Udzungwa. Lengo ni kuisapoti serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, ni kuhakikisha kwamba vilabu pia tunaonyesha mchango wa kuweza kuitangaza Tanzania. Lakini kubwa zaidi, jezi zetu zimekuwa bora sana za msimu huu. Ukiangalia jezi hii ya blue hii, yani jezi fulani ambayo kwanza amazing. Ni kwanza ukiangalia mchanganyiko wake wa kala, ni mchanganyiko ambayo una uwezo wa kufua na maji yoyote bila ya kutoka hata rangi. Lakini pia jezi yetu ina air space ambazo zinamfanya mtu akifanya mazoezi hewa kuingia na kutoka, kwa sababu ukiwa unafanya mazoezi hewa isipoingia na kutoka ndio sababu pia kuwa ya jasho linakuwa kubwa. Lakini isitoshe tu kwamba ukiangalia nembo yetu, nembo bora tuliyoanzisha imekuwa katika kiwango kizuri. Lakini pia kuna mdhamini wetu wa Bagamoyo Sugar hapa, nadhani mnamuona. Lengo ni kufanya jezi na kuwa bora. Lakini kubwa zaidi niwaambie tu wa Tanzania, jezi zinaanza kuuzwa rasmi leo Tanzania nzima. Tuna mawakala Tanzania nzima, kwa maana kesho asubuhi mtu akienda Mpanda, akienda Kigoma, akienda wapi, leo kuna magari yashaanza kusafiri, zingine zinasafiri na mandege. Lengo tu kuwafanya Watanzania ndani ya wiki hii wawe wamepata jezi zilizokuwa bora. Lakini nitumie fursa hii kuwashukuru kwa sababu mmetumia muda wenu kuhakikisha kwamba tunaweza kuzindua jezi pamoja na kushirikiana. Huu ndio tasnia, kwa sababu mpira hauwezi kwenda mbele bila kuwa na blog, mpira hauwezi kwenda mbele bila kuwa na waandishi wa habari, kwa sababu nyie ndio moja ya sababu ya mtu kujua ubora wa jezi. Lakini mwaka huu tunatembea kifo, tukisema mtoko wa taifa na mtoko wa bara la Afrika ndio unaenda kuonekana.
Umetaja sehemu mbili tu ambazo zinapatikana jezi kwa hapa Dar es Salaam. Vipi, najaribu kufikiria wingi wa watu ambao wako hapa Dar es Salaam, wale wapenzi washabiki wengine ambao hawapo nje ya hapa mjini, wanapatikana huko pembezoni mwa mji. Hao mmetengeneza mkakati gani kuhakikisha mnawafikia kwa muda na wakati pia?
Uzuri, wiki moja iliyopita tulikuwa na kikao na wafanyabiashara ambao Tunadili nao katika masuala ya jezi, na wengine ambao walikuwa mbali tulifanya Zoom meeting katika kuhakikisha kwamba jezi zinafika sehemu zote. Kwa hiyo niwatoe shaka tu wa Tanzania, kuanzia leo muda huu mpaka kesho jezi zitafika takriban ya sehemu asilimia 50% ya Tanzania, kwa sababu tulishaongea nao na walishafanya pre-order na tayari order zishafanyika. Sasa hivi kuna ndege zinasafiri huko ambao waliolipia kwenye ndege na ambao waliolipia kwenye mabasi sasa hivi zinakwenda, na imani kuanzia kesho mpaka mida ya saa 4 saa 5 jezi zitakuwa zimefika kwa asilimia 50. Ila tuna mawakala Tanzania nzima, sio tu mawakala, ni mawakala ambao wenye uweledi na wanauza kitu ambacho kilichokuwa bora na tunawatambulika. Na hivi soon nadhani leo au kesho katika Instagram zetu na mitandao yetu mingine mtaona wale official mawakala wetu ambao wanatakiwa wauze nembo ya klabu ya Azam FC. Lakini sambamba na hilo pia mtaziona jezi zetu za klabu ya Azam FC kwa Vunja Bei, kwa maana pia atakuwa wakala wetu wa kuuza nembo ya klabu ya Azam FC. Kwa hiyo mkienda katika maduka ya Vunja Bei pia mtapata nembo ya klabu ya Azam FC. Lakini alkadhalika pia Sunderland ni wakala wetu ambaye pia anauza jezi zetu, yuko Kariakoo. Pia fans wa klabu ya Azam FC au wa Tanzania kiujumla wakienda watapata jezi zilizokuwa bora kabisa.
Hamkuwahi kuwa na jezi ya gold bila shaka. Kitu gani mmeangalia mpaka mkaamua kuja na jezi za rangi hiyo?
Sisi unajua ni miongoni mwa makampuni ya Bakhresa, na kama Azam FC inakuwa kama ni mwamvuli wa makampuni ya Bakhresa. Mojawapo ya kala zetu pia ni kuna kala ya gold. Ndio maana huwa saa nyingine tunaweza kuwashangaa tumetumia blue, tumetumia nyekundu, tumetumia nyeupe, tumetumia gold katika kuhakikisha kwamba tunacheza katika zile kala zetu za Bakhresa Group.
Wewe ni afisa masoko pale Azam FC, meneja wa masoko pale Azam FC.
Ni meneja masoko wa club. Yeah.
Nadhani mpaka umeamua kurelease jezi siku ya leo, kuna tafiti ambazo ulikuwa umeshazifanya, lakini wiki hii ambayo umerelease jezi na Mungu ametoka kurelease jezi, lakini Singida Big Star ametoka kurelease jezi, Simba anatoka kurelease jezi. Hukuona kwamba ni kama umeachia jezi wakati ambao soko limeminyana sana, au kwa ubora wa jezi wenu ulijidhihirisha kwamba mnatoboa sokoni?
Unajua ili uweze kuwa mkubwa, yani uweze kuwa mkubwa, yani sisi Azam FC tumekuwa moja ya vilabu vitatu vikubwa, na ukiwa mkubwa unatakiwa usiogope, yani kwamba hata vile viwili vimezindua leo na wewe unatakiwa uzindue leo ili kuhakikisha tu kwamba unatangaza nembo yako. Kuwa mkubwa usiogope. Na sisi kidogo tuna experience ya biashara, tunafanya tafiti nyingi sana. Nadhani umeona tunatembea mikoa mingi sana. Kwanza lazima uwe na database ya wateja wako na ujue kabisa, je, nikianzisha leo jezi nina uwezo wa kuuza? Je, akifungua wapinzani wetu tuna uwezo wa kuuza? Kwa hili ni kuondoe shaka kwa ubora wa jezi wetu, kwa ubora wa material ya jezi wetu, kwa ubora wa matangazo yetu, kwa ubora wa kitambaa chetu, stitching zetu, kitambaa chenyewe, airspace, mchanganyiko wa kala. Bana, hata watu wote wakianzisha jezi, sisi tutauza jezi bora kabisa, kwa sababu lengo ni kumfanya Mtanzania. Unajua hii ni biashara, jezi yako anaweza akanunua mtu yoyote, lengo tu uweze kumtengenezea kilichokuwa bora. Ndio maana sisi slogan yetu moja ni timu bora, bidhaa bora. Lakini nikwambie tu kwamba sisi ni wazalishaji wa ngano ya unga ngano bora wa HBF. Ukiangalia pale wameandika Africa number one choice, na sisi tunataka tufike. Ndio maana tumeona tumefika kwenye viwango vya bara la Afrika, na nimekwambia tu hivi karibuni utasikia tuko ulimwenguni.
Mmezindua jezi za Azam FC leo kwa ajili ya msimu wa ligi kuu NBC msimu 2023 2024. Mna tournaments nyingi huko mbele kadri za siku ambazo zinakuja, kuna ngao ya jamii, kuna makombe la shirikisho barani Afrika, lakini kuna mashindano yale ya Azam Sports Federation.
Baridi.
Tutaraji tena kuona Azam FC tunakuja kwenye tukio hili mna launch jezi labda za ngao ya jamii au za kombe la shirikisho barani Afrika.
Unajua, nikwambie ndugu mtangazaji, biashara siku zote inaangalia mteja anataka nini.
Hem, tuione hiyo.
Yaani biashara ukianzisha wewe unafikiria wewe unataka nini, unafeli kwenye biashara. Sisi tulichokiangalia kwamba mteja anataka nini. Kwa hiyo tegemea kuona kwamba kwenye hizo tournament hizo na sisi tukaja kivingine, kwa sababu wateja sasa hivi wanataka furaha.
Mimi nataka nyeusi.
Mteja anahitaji apate kitu, kesho apate kingine, kwa lengo tu la kuwa nadhifu. Kwa hiyo kwa hilo usiwe na shaka na hilo.
Kwa ubora wa jezi zilivyo, bila shaka Feisal ataipokea kwa furaha sana jezi hizi za msimu.
Chukua.
Kabisa kabisa. Na kama tulivyotangaza tukasema jezi zetu zote, ukiangalia jezi anayovaa Feisal, anayovaa shabiki, quality ni hii ni moja, lakini kuipa thamani ya kina Feisal Toto, wakina Kamiko, wakina Sospeter Banyana, wakina Prince Mpumelelo Dube, jezi ambayo itakuwa na namba ya mchezaji na jina la mchezaji itauzwa shilingi za Kitanzania shilingi 50,000.
Mimi sijachukua jezi. Nachukua ile alovaa. Mimi hapa nachukua ile alovaa. Hiyo mwanangu hiyo. Ipi?
Kwa maana ile value ya mchezaji. Kwa ya ukienda kuiona pale ujue ni 50,000, yani hela za Kitanzania kabisa.
Jezi ambayo imesainiwa na mchezaji.
Ukiconvert kwenye dola utajua ni dola ngapi.
Bila shaka.
Umeona? Lakini kubwa tumefanya uzinduzi tukiwa sambamba kabisa katika matukio mawili, kwa maana wachezaji wetu wakiwa kule Tunisia na sisi tukiwa hapa, tumeweza kuunganishwa pamoja tukafanya uzinduzi wa pamoja. Hii inamaanisha gani? Tuko pamoja katika kuhakikisha kwamba tunatetea nembo ya klabu ya Azam FC pamoja, kwa sababu jezi wanavaa wachezaji na washabiki na watu wengine. Kwa ndio maana umeona tumeunganisha haya matukio katika kuhakikisha. Lakini msimu mwingine unaweza ukashangaa pia tumezindua jezi Egypt,